Ginya ginya.
Kinyamsisi, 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 kinyamsisi.
Ginya ginya. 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 Kapuskus.
Kanyaunyau, kapuskus.
Kanyaunyau. Katika siku mnanifurahisha vijana wangu, huwa nikiwaita mnafika kwa wakati.
Tunashukuru mkuu.
Nimewaita hapa, kuna kijana mmoja ameletewa dharau.
Ndio.
Nashangaa hajafika kwenye kikao mpaka saa hizi.
Ndio mkuu.
Hii si dharau?
Dharau mkuu.
Ndio dharau mkuu, dharau kubwa sana. Takiwa tumpake mafuta.
Na nani atampaka mafuta?
Mkuu, nitampaka mimi, maana ndo kazi yangu kupaka mafuta.
Mafuta nitampaka mimi, sio wewe. We kila kazi wa unashindwa.
We nawe acha kielele, maana upo chini yangu.
Ndio una kielele, afu acha dharau.
Wewe
Mimi ndo nimeanza kazi kabla yako wewe. Ndio.
Basi haya ni mafuta.
Ndio mkuu.
Nimpe nani?
Nipe mimi mkuu.
nipe mimi.
Subirini.
We nawe kuwa na adabu, unataka kumnyang'anya mkuu.
Mimi ndo nimeanza kwenye chama hichi, we bado mtoto mdogo.
Mimi nina cheo zaidi yako.
Acha kelele. Sasa basi tutaenda wote kumpaka mtu mafuta.
Ndio mkuu.
Mimi mwanajeshi pamoja na kiwagosi vyangu.
Ndio mkuu.
Kinya kinya.
Kinyamsisi, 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 kinyamsisi.
Kinya kinya. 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 Kinya kinya.
Ndugu yangu,
Niambie.
nimesubiri hapa sikuoni.
Ndio ushaniona.
Ah, tokea. Vipi lakini?
Fresh, niambie.
Safi mzima.
Zima.
Ah, siku nyingi ujue. Na mimi na mambo mengi mengi kidogo. Ah. Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na jambo moja nataka unisaidie. Maana katika mizunguko zunguko yangu nimezunguka. Ah, maisha yana mambo mengi. Katika kupita pita kwangu nimegundua ndugu yangu mchawi.
Chawi?
Dadangu kabisa mimi mchawi. Kwa maana hiyo, kwa sababu mimi ile nyumba, kile kibanda chetu cha ulisi, mimi nataka kiuzwe. Kila mtu agawane hamsa hamsa. Kila mtu afe na chake. Sasa hilo Na yule dadangu alivyokuwa vile, naona kabisa mimi nitaangamia mapema. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwako unisaidie. Mimi nataka unipeleke kwa mganga.
Kwa mganga. Kwa lini?
Mimi ndugu yangu nakusikiliza wewe. Hata ukisema sasa hivi tunaondoka.
Tufanye kesho.
Kesho. Basi sawa. Mimi asubuhi saa 1 tu. By saa 1 kamili nipo hapa.
Basi sina shida.
Sawa, acha mimi niendelee na mambo mengine.
Oh, karibu.
Asante ndugu yangu. Kesho basi.
Poa. Sio wangu unakuwa kibonge sasa hivi. Poa. Poa ndugu yangu.
Kila mjana siri yake humjui, hapo ndipo kiza kimetanda.
Kapuspusi, kanyaunyau
Kanyao nyao. Kapos pos.
na kusikiliza mkuu.
Witness, siku hizi umekuwa mzembe sana kwenye kazi. Elewa, inapelekea mpaka ndugu yako amejua kwamba wewe ni mchawi.
Ndugu yangu amejua kuwa mimi ni mchawi.
Ndiyo, amejua kwamba wewe ni mchawi.
Sasa kama akajua mimi ni mchawi, nitaiweka wapi sura yangu? Na ndio maana naona nguvu zangu zimepotea. Kwa hiyo mkuu, utanisaidiaje hapa?
Kwa sababu mkitumwa kazi hamfanyi sawa sawa. Sasa mimi niko tayari kurudisha nguvu zako, ila kwa sharti moja tu. Nataka umshawishi mdogo wako Najma ajiunge kwenye chama chetu cha kichawi.
Eh? Tena? Sawa mkuu, nitalifanyia kazi.
Sawa, unaweza ukaenda.
Nywele zinawasha mwanangu. Yaani nywele zinawasha kinoma.
Ah, vipi wakali? Ile ile sana. Mwa kilichomkuta ndugu yenu leo. Mambo kwa ushahidi, mambo lele lele, habari mtiti, habari mwago.
Maisha gani sasa?
Maisha gani?
Mbona chalazia sasa?
Si mdogo wenu mdogo Dula wewe alikuta kontare akakutana kali mtiti nimkuta kwenye majani.
Dula.
Nikajua mbuzi mkali.
Wewe unamuelewa wewe?
Mwamba habari za uza mimi nakupa bure hizo. Mimi nimekutunuku tu kama uni.
Baba wewe mjichenge, fanya mambo yako.
Sasa nichengeni mimi nimekwambia kweli.
Wewe mbona chalazia cha jichenge?
Acheni banki, banki zinatesa.
Wewe unapinga au vipi?
Utajua wewe, mimi nishaongea, nishamaliza, si neno.
Wewe nini wewe mwanamume achalazika kama hivyo bobu?
Haina hiyo, si neno nishaharibu.
Wewe hivi nini babu hivi?
Si neno, tena neno nitaharibu.
Jichenge babu.
Nitajua habari za uza mimi nishakupa bure.
Fanya maisha yako.
Sawa, haina poa.
Unachalazia kasalima mwanamama maisha gani sasa?
I like it.
Wewe Salima ni mwanamama anachalazia mtoto kama anachalazia kama Salima mwanamama anachukua kwa maisha kiuni huyo. Maisha gani sasa?
Yaani ndio maana mimi sijaongea kwa sababu ningeongea yule dogo ningemtia vibao. Unajua mwenyewe mwanangu.
Sema sasa umesikia? Mimi sina hela, maisha yenyewe kwa zalo mimi nimeshaba juu.
Mdogo wangu na unajua nimekuitia nini hapa?
Niambie dada.
Wewe sasa hivi ushakuwa. Kwa hiyo kama ushakuwa, muda wako wa kujiunga wa kufanya kazi ushafika. Si umenielewa?
Kazi gani tena hiyo?
Wewe usitaki kujua, wewe elewa tu kwamba muda wako wa kujiunga wa kufanya kazi ushafanyaje? Ushafika. Kwa hiyo jiandae muda wowote ule. Si umenielewa?
Ah, dada, si unajua tena mimi najisikia vibaya. Mpaka nipone pone ndo nitafanya.
Unasemaje? Mimi sitaki kusikia lolote, sitaki kusikia chochote. Nadhani umenielewa. Umenielewa? Sio unanitolea macho tu hapa. Wewe.
Mbona jii sasa ndo maisha gani haya?
Ah, ndugu yangu sio jii bwana. Wewe acha tu. Mzigo ulionipa si nimempelekea mshikaji. Sema mshikaji mwenyewe kazingua.
Yaani simu anaijua kivipi? Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Anasema ile tambo la eti la mke wake anaijua.
Wewe unasemaje?
Kaibiwa juzi.
Unasemaje?
Ndio hivyo naambia ndugu yangu. Sasa mimi nikaona mambo sio mengi na alivyonitia mwizi mimi nikakimbia.
Kwa simu yangu una hela una, si ndio?
Vyote sina ni kaka.
Yaani wewe unachukuliaje kwanza? Unachukuliaje? Unaona mimi unachukulia poa nini mshamba?
Kaka.
Oya, sikia hiyo michezo mimi naijua mwanangu, sawa?
Mbona tunakunjana? Nishakwambia simu sina.
Simu iko wapi? Wewe mshamba unamjua?
Sana yule.
Mshamba unamjua? Ah, twende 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 twende.
Namjua.
Wapi? Huku huku.
Ni huku.
Ah, twende jichenge, twende twende. Unataka kunichanganya, twende huko. Wewe umesikia mdogo wangu, twende kwa wewe.
Kaposbos.
Boss boss. Kanyau nyau.
Kanyau nyau.
Boss boss.
Mkuu, tupo hapa tuna mashtaka yetu. Si kila baada ya miezi mitatu mkuu tunatoa kafara. Lakini ndugu yetu Witi hajawahi kutoa kafara hata mara moja mkuu. Tunaomba uliangalie hili kwa uzito wake mkuu.
Na chingine mkuu, hata kwenye vikao au zuri.
Ndio mkuu.
Wewe tunaona tuko sisi hapa tu. Kwa tunachoomba mkuu, tumpake mafuta na tumtoe kafara.
Ndio mkuu.
Mimi nimewasikia. Masharti yamewekwa ili afuatwe. Umemwona huyu?
Ndio mkuu, kielele huyo.
Nimemtuma kazi mpaka sasa hivi hajafanya.
Ndio.
Amewekwa na mtu hapa hata mkononi hajai.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo anabidi akalifanya hilo afu ndo tuje la witness.
Sawa mkuu.
Mimi kielele, wewe nawe acha shobo, acha shobo dundo. Mkuu, hiyo kazi mimi nitaifanya.
Inatakiwa muunganishe nguvu zenu.
Sawa mkuu.
Ili mkamshughulikie.
Sawa mkuu.
Sasa mkirudi hapa tutafanya kazi ya witness.
Lakini mkuu, hili swala la witness hili
unazungumzia nyashi.
Ndio.
Ah, mnaweza mkaenda.
Sawa